Kwa watu wengi ukiongelea minor chords, 50% ya watu washapotea. Major chords hizo kila mtu anajua, sijajua ni kwa nini, lakini minor chords nimekuta ni tamu sana kwa sababu zinakupa hisia ya huzuni, hisia ya msononeko, hisia kama hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kama wewe ni mchezaji kinanda au mtayarishaji audio kujua kuhusu chord progressions za aina hii. Jina langu ni Tike kwenye Beat na hii hapa ni Mziki wa Mashariki, channel yako hapa YouTube ambayo inakufundisha masuala ya audio production pamoja na uchezaji kinanda. Katika alama ya ufunguo ambayo haina sharp wala flat, watu wengi huwa wanasema ni C major, lakini mimi huwa napenda kusema ni A minor. Nadhani unaona kwamba tumecheza noti zile zile. Sasa minor chords katika ufunguo huo ama alama ya ufunguo hiyo, tuna A minor ambayo itakuwaga ni kodi namba 1, D minor ambayo itakuwaga ni kodi namba 4 na E minor ambayo ni kodi namba 5. Kwa hiyo mizunguko ambayo tunaenda kujadili itakuwa inatumia kodi hizi tu. Mjadala wetu utaanzia hapa. Tutaanza na nyimbo ambazo zina kodi mbili tu. Tuna hii na hii au hii na hii peke yake, na mtu anacheza kodi hizo tu na wimbo unaisha. Halafu nadhani ndio tutaangalia nyimbo zingine. Kwa hiyo kwa kuanzia tutaanza na nyimbo moja ambayo ni maarufu ya Diamond Platnumz. Inatumia kodi hizo mbili tu. Tungekuwa kwenye alama ya ufunguo ambayo haina sharp wala flat, tungekuwa na anacheza moja mara mbili na anacheza nne mara mbili. Wimbo unaisha kwa kutumia kodi hizo tu, lakini wimbo huu upo kwenye alama ya ufunguo ambayo ina flat moja. Hiyo alama ya ufunguo watu wengi wanasema ni F major, lakini mimi napenda kusema hiyo ni D minor. Lakini ni kitu kile kile. Kwa hiyo kodi zitakazohusika zitakuwa ni zile zile, lakini kama tulivyosema moja yetu ni D minor, kwa hiyo alafu nne yetu itakuwa ni G minor. Kwa hiyo katika wimbo huu utakuwa unasikia moja mara mbili na nne mara mbili. Nadhani twende kazi, tujaribu kucheza nayo tuone kama kitu hicho kinakuja.
Platinum Zombie. Asi kanyaga kana pigo za unafiki, kanyaga kama mbea sio rafiki, kanyaga kama fisi ana roho ya usnichi, akutisha kubishwa ni vipi?
Kama kawaida situmii inversions zozote.
Kanyaga wazee wa shobo kudandia, kanyaga klabu komba omba bia, kanyaga slay queens vidisi vya bandia, ukivipa hai eti madai vinavimbia, uzushi mashow nuksi kudadade mauksi mpaka maex mikosi oya kanyaga
Nadhani chords ni rahisi kuona sasa hivi. Anacheza D minor mara mbili na anacheza G minor mara mbili. Kwa hiyo kwa alama ya ufunguo hii, moja yetu ni D minor, nne yetu ni G minor. Kwa hiyo anacheza kodi hizo mbili tu na wimbo unaisha, na zote ni minor, lakini kwenye nafasi, kwenye ufunguo.
micheza saku wale wakuda wadaku yetu kidakudaku wajue hizi namba chafu.
Kwa hiyo kwenye ufunguo hizi ndo zipo kwenye nafasi ya kwanza D minor na nafasi ya nne G minor.
Siku hizi watu wanataka mani, so mikimu itakuposti.
Nadhani hiyo ni rahisi sana. Nyimbo nyingine ambayo tunaenda kuicheki ni nyimbo maarufu sana, nadhani ni ya miaka 25 iliyopita, lakini wote tunaikumbuka. Zali la Mentali ya Professor Jay. Nadhani hiyo nyimbo wote tumewahi kuisikia. Ina concept hii, kodi mbili tu, kodi ya kwanza na kodi ya nne, na zinarudiwa hivyo hivyo, ya kwanza mara mbili na ya nne mara mbili. Nyimbo hii tofauti na ile iliyopita ipo kwenye ufunguo wa C sharp minor ama E major.
Nadhani alama ya ufunguo utaona kwamba tunatumia sharps 4. Kwa hiyo kodi namba 1 itakuwa ni C sharp minor na kodi namba 4 itakuwa ni F sharp minor. Kwa hiyo ukisikiliza nyimbo hii vile vile kama ile ya kwanza, kodi ya kwanza inachezwa mara mbili, alafu ya pili inachezwa mara mbili nayo. Nadhani tukiifuata tutapata kitu kama hiki.
Naamka asubuhi ni kutwili tena mapema, natoa mkeka sakafuni kisha nakunja vema, nawaza nitakula nini mentali, kisha naguna, naanza kujikongoja kichwa chini mikono nyuma, naelekea kiligeni nilikopaki mkokoteni, nasaga na dumba kimchezari nyi acheni, nawapa hai machizo nanipa peace, tunafurahi tunapiga stori nyingi walai bila maslahi, mara napata zari napeleka tako uswahilini, unanipa buku mbili danga tena simu ya chini, wakati natoka huko kijasho mbamba kikinitoka, nikaona tota nguvu nikajikuta nimedopoka.
Kodi namba 1 minor inachezwa mara mbili na namba 4 inachezwa mara mbili. Namba 1 yetu ni C sharp minor, namba 4 ni F sharp minor.
Dada habari, samahani, naomba niulize swali. Akajibu
Lakini mara hii tuko kwenye ufunguo wa
Maskini koma, tafadhali ngoma magali.
unajua dada,
We vipi? Hebu nipishe.
dada mbona mkali?
We kinyago, kubali yaishe.
C sharp minor ama watu wengine wanaosema ni
Nikasema ishara hiyo yote sababu fukara, nisije nikakubaga nitupe sado nikawe kafara.
E major.
Nikaachana naye sehemu za nyuma kuistingisha, nilikula kwa macho, hali yangu haikuridhisha.
Kwa hiyo ni kodi mbili tu zinarudiwa mara mbili mbili, wimbo unaisha.
Nageuza mkokoteni na kuelekea maskani, nikawapa stori machizi, wakanicheka ikawa utani. Siku moja nililemaa maskani, sikuwa na tenda na nilikuwa nikitafakari ni vipi siku itakwenda. Kumbe kuna gari ilikuja na kupaki karibu yangu, sikuweza kuisikia, labda sababu ya njaa yangu. Nilishtushwa ghafla na mlio mkali wa honi, nilipata mshtuko na hofu kubwa moyoni.
Nadhani sasa hivi hiyo ni rahisi sana kuelewa. Nadhani tunaweza tukaenda kwenye
Ilikuwa imepaki Toyota safi.
nyimbo nyingine. Sasa tumekuwa tunacheza 1 1 4 4. Je, tukibadilisha badala ya kuweka 4 tukaweka 5 ambayo tulisema kwa ufunguo kwa alama ya ufunguo ambayo haina sharp wala flat, hiyo itakuwa ni E minor. Kumbuka moja ni A minor, alafu 4 ni D minor na 5 ni E minor. Kwa hiyo mara hii tutakuwa na kitu kama hiki. Kuna nyimbo ambazo vile vile zina kodi mbili tu hizo, ya kwanza mara mbili na ya tano nayo mara mbili. Nyimbo kama hizo ni kama hizi. Nadhani tunajua ile nyimbo ya Harmonize na Country Wizzy ama Country Boy inaitwa Watoto. Ile nyimbo ipo kwenye F sharp minor ama A major. Nadhani sasa hivi alama ya ufunguo hiyo imeeleweka. Kwa hiyo huyu mtu anacheza moja yake mara tatu ambayo ni F sharp minor, na anacheza C sharp minor yake mara mbili ambayo ni tano yetu. Kwa hiyo tukifuata wimbo unavyokwenda tutapata kitu kama hiki.
Konde boy na Wizi, yeah, Country Wizzy.
Situmii inversion zozote
Country Wizzy again na Konde boy.
ili
Kama una mtoto wako njoo naye, usije ukazubaa baadaye.
tufuatilie vizuri.
Niko na bunduki mena roll naye, tuna roll up, roll up, roll up.
Moja anaicheza mara mbili
Yeah. Naona shaza waka waka, na mtoto anavyokata kata, takwaja kimkamata mata, mtamchakaza chaka chaka.
na tano mara mbili.
Na ngoja muda ufike twende ndani kwenye bonge la uwanja kitandani, nikuonyeshe vile meufanya mami, sinaga utani utani utani
Kumbuka funguo yetu ni F sharp minor,
Kuna watoto wa Kario, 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 nyuma
utani.
watu wengine ambayo wanasema ni A minor.
wana makario, Kario, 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 Temeke na Kinondoni, Ilala Manzese na Mwananyamala, ni viatu vipo mfukoni, napitaga peku yani bila tandala.
Kwa hiyo sharps na kodi husika zitakuwa ni zile zile.
Na wasikia machezo anaunda kamati wana.
Nadhani hiyo imeeleweka, tunaweza tukachana nayo. Nyimbo nyingine ambayo inabidi tuicheki ni ile nyimbo ya Mabantu inaitwa Maua, nadhani wote tunaijua. Sasa hii ipo kwenye ufunguo wa A minor ama wengine wanaosema ni C major. Kwa hiyo vyote vile Utaona kwamba hamna sharps wala flat. Kwa hiyo katika huu nadhani utakuwa ni rahisi. Tutacheza A minor mara mbili ambayo ni kodi yetu namba 1, alafu tutacheza E minor mara mbili nayo ambayo ni kodi yetu namba 5. Hebu tuufuate kwanza tuone unavyokwenda.
Maua, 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 ale maua, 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 nini maua, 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 oh mama maua, maua, maua. Chizi wa mapenzi kwako ndondocha, nitaokota ukidondosha. Unapenda simu nifanye vocha, na unavyopenda nyama nifanye bucha. Kwa bedi zile kwa kunguru nalia twa twa, eti baby vumilia.
Nadhani unaona kwamba
Mi napenda ukishuka chini, ila kana napenda ukipanda. Napenda kisasambua, mi napenda kisasambua, akinyonga kisasambua, paka chini akisasambua, kwa juu akilekeza sasambua.
situmii inversions zozote. Nadhani hiyo ni rahisi sasa hivi.
Aya dada we sasambua, shusha kwa chini sasambua, paka chini we sasambua, kama nyuki napenda.
Kuna nyimbo ya Everlast, Naiboi na Christoph inaitwa Gudi Gudi. Nadhani wote tunaijua. Nayo ipo kwenye progression hii. Tofauti ni kwamba ipo kwenye funguo ya D minor ama F major kama watu wengine wanavyopenda kuiita. Hii ndo wa moja yetu, alafu hiyo ndo tano yetu. Kwa hiyo kila mmoja tutakuwa tunaicheza mara mbili. Tutakuwa na kitu kama hiki. Hiyo ndo Gudi Gudi bwana. Nadhani hiyo sasa hivi ni rahisi sana kuelewa. Sasa nadhani kwa progression hii, nadhani hizo nyimbo zinatosha. Lakini ukicheki wimbo wa Spice Diana kutoka Uganda na Harmonize, nadhani ule wimbo unaitwa Kokonya. Ukiucheki upo kwenye chord progression hii, lakini funguo yake sitataja. Utakijaribu utaipatia, alafu utaniwekea kwenye comment kama umepatia, utatuambia, lakini utakuta ni rahisi sana. Kuna wimbo wa Jinako na Zuchu unaitwa Hapo, nao upo kwenye chord progression hii, lakini funguo utatafuta mwenyewe, alafu utatuambia hapo kwenye comments umepata nini, na wenzako watajua, watakwambia tu kama umepatia ama hujapatia. Mimi nitakuwa sijui kwa wakati huu kama umepatia ama hujapatia. Kwa hiyo hizi ndio chord progressions ambazo zinatumia kodi mbili tu. Tumeangalia 1 1 4 4, nyimbo mbili za kwanza hizo tulizoziangalia, na tumeangalia zingine ambazo zina 1 1 5 5. Hizo nazo zilikuwepo nyingi, unaweza ukaangalia nyuma hapo kwenye video ukaona kama bado nakumbuka. Kwenye chord progression hiyo iliyopita, nadhani tumekuwa tuna 1 1 5 5. Je, moja tukirudia mara moja alafu tano zikawa tatu, tutapata kitu gani? Nadhani hapo ndo tunaingia nyimbo moja inaitwa Zungusha ya Nedy Music. Huyu jamaa producer wake alicheza kodi ya kwanza mara moja tu, alafu akacheza kodi ya tano mara tatu. Kwa hiyo utapata kitu kama hiki. Nadhani tunaweza kujaribu kufuata wimbo huo tuone unavyokuwa. Mara hii tupo kwenye ufunguo wa G minor ama B flat major. Nadhani huo ufunguo tushauongelea hapo nyuma. Nadhani ya kwanza inacheza mara mbili, alafu ya tano inacheza mara sita. Ukikata kata utarudi kwenye mara moja na mara tatu. Kwa hiyo
NM.
It's new album on the track.
Sikatoto gambe na hakajichanganyi mita yote, nikikona nikarape kalivo sex lipsi na dandia, sikapori nikashompe kamepanda kwa juu twiga na
ukisikiliza bass, Sikiliza bass utakuwa unapata hiyo idea. Kabla sijaondoka hapa, masponsa wangu ni Mount Carmel Junior School. Wapo wilaya ya Ilemela na wanatoa elimu nzuri tu. Wana walimu waliobobea, wana huduma nzuri ya chakula, huduma nzuri ya usafiri na mazingira mazuri kimasomo kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo kama unataka mtoto wako asome vizuri kwenye shule ambayo inajali vipaji vya watoto, Mount Carmel Junior School ndio pa kumpeleka. Na kama umependa kazi hii, naomba uniwekee comment hapo ambayo inasema kwa progression inayofuata, ili nijue umeangalia hadi mwisho, kwa sababu hiyo tu ndo inayonifanya kujua kwamba huyu mtu ameangalia hadi mwisho. Kwa hiyo nadhani tutaishia hapo. Jina langu ni Tike kwenye Beat na hii hapa ni Mziki wa Mashariki. Subscribe kama hujasubscribe na tukutane kwenye chord progression inayofuata.